Wangu nikukaribishe tena katika makala yetu inayohusiana na swala zima la afya kwetu sisi binadamu, na siku hii ya leo tutazungumzia kuhusiana na maumivu ya meno pamoja na fizi ambayo yanasababishwa na ulaji wa vyakula mbalimbali, mfano vyakula vyenye sukari nyingi, lakini pia na vyakula ambavyo vinaweza vikasababisha kupata maumivu kama hayo ya meno pamoja na fizi. Sasa katika tiba ya leo, ungana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua ni kipi hasa ambacho kinaweza kikakusaidia, hasa wewe ambaye una shida ya kupata maumivu ya fizi pamoja na meno. Wakati mwingine fizi zinakuwa zinatoa damu, lakini wakati mwingine meno yanakuwa yanauma, aidha wakati mwingine meno yanapata ganzi, ukiweka kitu chochote mdomoni unasikia ganzi. Wakati mwingine ukila chakula chochote aidha chenye chumvi au chenye kinakuwa ni cha moto sana, mtu fizi zinaanza kutoka damu. Sasa ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kikakusaidia ili kuweza kuepukana na tatizo hili. Kwanza katika maandalizi yetu, cha kwanza kabisa tutakuwa na mbegu ya parachichi kama hivyo unavyoiona. Lakini kitu cha pili ambacho tutakuwa nacho, tutakuwa na punje za vitunguu saumu kama unavyoona ni punje 5 hapa na mbegu moja ya parachichi. Hatua ya kwanza tutaanza kumenya kwanza hii mbegu ya parachichi, tutatoa lile ganda lake la nje. Mara baada ya kuweza kutoa ganda la nje, tutatakiwa kuikata parachichi katika vipande vipande vidogo, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuturahisishia kwa sababu tutaenda kuisaga katika blender, kwa hiyo tutahitaji kukata vipande vidogo vidogo. Katika mbegu ya parachichi tunaona kazi yake inasaidia katika majeraha pamoja na madonda kwenye fizi, lakini wale wenye shida ya majeraha katika meno, mbegu ya parachichi inasaidia. Na katika kitunguu swaumu chenyewe ni kinasaidia kuondoa ama kuua wale bakteria ambao wanakuwa kule kwenye meno pamoja na fizi. Ndio maana tumeamua kutumia vitu hivi viwili kwa pamoja ili kuweza kuondoa shida hiyo ya maumivu ya meno pamoja na maumivu ya fizi mdomoni. Mara baada ya kukatakata mbegu ya parachichi, kitu kitakachofuata sasa, tutapima glasi moja ya maji, tutaweka katika sufuria letu hapa. Kisha maji haya tutatakiwa kuyapasha kidogo. Tunafanya zoezi la kupasha maji yaweze kupata ujoto kwa sababu ya kuweza kuondoa ule uchafu unaokuwa umeganda au mgandamano wa vyakula unaokuwa umebaki kwenye meno, lakini pia na mgandamano wa mafuta unaokuwa kule ndani ya meno. Na tunapochukua mchanganyiko wa mbegu ya parachichi pamoja na kitunguu saumu, tunatengeneza kitu kinaitwa antiseptic ambayo inasaidia kuweza kuondoa wale bakteria ambao wako kule kwenye meno pamoja na fizi na kuweza kuondoa bakteria wote ambao wanapatikana mdomoni. Ndio maana tunachemsha maji kidogo yanapata ujoto, lakini pia tunachanganya kitunguu saumu pamoja na mbegu ya parachichi kwa ajili ya kuweza kusaidia tatizo hilo. Tukija hapa tayari maji yetu yameshakuwa ya moto kama unavyoona. Huu ndio uvuguvugu tunaohitaji. Kwa hiyo nitazima jiko letu. Kisha maji haya, unakumbuka mtazamaji kwamba nilipima bilauri moja. Mara baada ya kuzima jiko letu, nitachukua hizi mbegu pamoja na kitunguu swaumu, nitatia katika blender yetu. Kisha nitaweka yale maji ambayo tayari nimeshayachemsha. Kisha maliza, nimeshaweka tayari kila kitu kwenye blender yetu. Ninaenda kusaga sasa mchanganyiko wetu huu.
Mtazamaji wangu, tayari sasa tumemaliza kusaga mchanganyiko wetu wa mbegu ya parachichi pamoja na kitunguu saumu. Hatua inayofuata mara baada ya kuweza kusaga juisi yetu ni kuichuja vizuri. Kama unavyoona tayari juisi yetu tumeshamaliza kuichuja, ina maana kwamba iko tayari kwa matumizi. Sasa kabla haujatumia hii, tunashauri kwanza utumie dawa ya meno ambayo haina chloride nyingi. Kwa hiyo ukishamaliza kutumia dawa ya meno, hizi dawa ambazo tunazitumia kila siku kusukutulia meno, ukishamaliza ndipo sasa unatakiwa kutumia hii. Na hii utaitumia mara baada ya kumaliza kuswakua meno au kusugua meno yako vizuri kwa kutumia dawa ile. Baadaye sasa ndipo utatumia hii, na hii utaweka mdomoni, utaweka mdomoni, itakaa ndani ya dakika 3 mpaka dakika 5, kisha utatema. Hii itawekwa mdomoni ikiwa bado ni ya uvuguvugu hivyo hivyo, kwa sababu tunahitaji pia kuyeyusha ule uchafu ambao umeganda kule ndani, uchafu wa vyakula mbalimbali pamoja na mafuta ambayo vimeganda katika meno pamoja na fizi. Ndio maana tunashauri kutumia maji ambayo bado ni ya uvuguvugu kwa ajili ya kuyeyusha uchafu huo. Juisi hii unapokuwa ukitumia ukaweka mdomoni ndani ya dakika 3 mpaka dakika 5, inasaidia kwa sababu inapenya mpaka ndani kule ambapo kuna vidonda pamoja na wale bakteria. Kwa hiyo inaenda inatibu vile vidonda pamoja na kuua wale bakteria ambao wako kule kwenye meno pamoja na fizi. Lakini unapokunywa, kwa sababu watu wengi wamesikia kwamba au wametizama kwamba tumesema kwamba unatakiwa unywe pamoja uweke mdomoni na kuitema. Hii pia hata ikiingia tumboni haina shida, kwa sababu wapo ambao wanatakiwa kutumia juisi hii kila siku, hasa kwa wale watu ambao wana tatizo la presha, ambapo tunamshauri mtu kutumia juisi hii ya mbegu ya parachichi pamoja na mchanganyiko wa kitunguu swaumu, ambapo mtu wa presha atatakiwa kutumia asubuhi walau glasi moja, mchana apate glasi moja na jioni apate glasi moja. Yeye mtu wa presha ni kwa ajili ya matumizi ya kunywa tu, lakini kwa mtu ambaye ana shida ya maumivu ya meno pamoja na fizi ni kwa ajili ya kuweka mdomoni pamoja na kusubiri ndani ya dakika 3 mpaka 5 na kutema, kwa maana kwamba kutoa nje. Lakini kwa mtu wa pressure ni kwa ajili ya kunywa kwenda tumboni. Kwa hiyo juisi hii haina shida yoyote, hata kama wewe una shida ya fizi ukainywa ikaingia hadi tumboni, usifikiri kwamba itakudhuru, bali inaenda kukutibu pia na matatizo mengine ambayo yako kule tumboni. Ambatana nami, lakini pia endelea kutufuatilia vipindi vyetu, kwa sababu tunatoa elimu badala tofauti na ile mpaka ufike hospitali. Elimu tunayoitoa inakufikia hapo hapo nyumbani ulipo, na unaweza ukajitibisha wewe mwenyewe pasipo kutumia gharama kubwa. Na zingatia afya yako, kwani ni muhimu kabla ya kufika hospitali. Hii ni Shekemu Beauty Collection, lakini pia ambayo iko chini ya Shekemu Services Company Limited. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata vipindi mbalimbali ambavyo unaweza ukavipata na kuelimika zaidi. Nikukaribishe, karibu sana katika vituo vyetu ambavyo viko karibu nawe na ambavyo vipo katika maeneo ambayo uko karibu nayo.